Simba mpya ya kurudisha kila chake kilichopotea ni Simba yenye kikosi kizuri cha ushindani. Simba ili iwe bora msimu ujao ni lazima ifanye usajili mkubwa na mzuri. Kabla ya kusajili, cha kwanza ni kufanya tathmini nzuri ya wachezaji gani wanatakiwa kusalia klabuni na wachezaji gani wanapaswa kuachwa. Kumbuka hapa tunaiwaza Simba ya kubeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kubeba CRDB Federation Cup na kufika japo nusu fainali mashindano ya kimataifa. Simba haiwezi kufika popote kama itaendelea kubaki na wachezaji hawa. Kuachwa kwa wachezaji hawa kutafungua milango kwa wengine kuingia. Lakini pia ndiyo Simba mpya, Simba yenye makali itaenda kutokea. Tahadhari hapa ni moja tu. Simba wanatakiwa kwanza kujitathmini kwenye vitu viwili kabla ya kufanya maamuzi ya kuacha wachezaji. Kwanza ni kitengo chao cha scout. Lazima wakirekebishe kwa kukijengea uwezo wa kuwa na jicho la kuona wachezaji wazuri na kuwasajili. Kama kitengo kitawaleta wachezaji design ya Pa Omar Jobe, basi itakuwa ni kazi bure, kwa sababu utaacha wachezaji wengi na utashindwa kutafuta mbadala sahihi kwa kila eneo. Hili ni kosa la kiufundi. Jambo la pili ni uchumi mzuri. Kuna baadhi ya wachezaji ni wabovu lakini wana mikataba mirefu na klabu. Kwa mfano, wachezaji waliosajiliwa msimu uliopita kwa mkataba wa miaka 3 au 2, maana yake ukitaka kuwaacha unatakiwa kuvunja mkataba wa mwaka mmoja au miwili, na hapo bado hujasajili mbadala wake. Kwa hiyo inahitaji fedha nyingi kuhakikisha Simba bora na imara inakuja. Kama klabu haina fedha, basi wajaribu kuwa na kikosi reasonable. Je, wajua kama kuna faida ya kutumia dawa za asili? Acha nikupe tatu za chapchap. Kwanza, dawa za asili hazina side effects, maana yake hutozalisha tatizo lingine baada ya kuzitumia. Pili, hazina gharama kubwa, hivyo itakusaidia kutotumia fedha nyingi kumaliza shida yako ya kiafya. Lakini tatu ni ufanisi wa dawa husika, kama ambavyo Pellegrino Sanitarium Clinic wanavyokuhakikishia ubora wa huduma zao kwenye kutibu magonjwa sugu. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ugonjwa wowote ule, au una ndugu, jamaa, rafiki anasumbuliwa na tatizo lolote lile, basi Pellegrino ndio suluhisho lake. Namba zao ni hizi hapa chini, watafute leo, nami nakuhakikishia utanishukuru kesho. Sasa tuendelee. Taifa. 8. Saido Ntibanzonkiza. Moja kati ya wachezaji wenye work rate nzuri sana uwanjani. Saido anakimbia sana. Muda wote anaonekana kuwa na uchu wa kufanya kitu. Muda wote yuko serious. Hachezi kimasihara wala kutania. Anajaribu kutoa kila alicho nacho. Lakini lazima tukubali kuwa umri wa Saido ni magharibi ya roho. Umetaradadi. Ni umri wa jioni. Saido ana miaka 37. Work rate yake ilivyokuwa kubwa kwa misimu hii miwili, usitarajie kama atakuwa wa moto kwa japo msimu mmoja mbele. Ni kweli kijiji hakikosi wazee, lakini sharti kuwe na uwiano mzuri kati ya faida yao na utegemezi wao. Simba mpya, Simba ya moto, Simba iliyorejea haina Saido Ntibanzonkiza kama mchezaji wa kumtumainia.